Ili nialike seneta wetu Junet. Tumeona ile kazi unafanya Junet kwa bunge, na usicheke, unajua nataka kusema nini. Junet anaambiwangwa mimi na wachache wetu, na mnisamee leo kidogo, amukwa mazishi zetu hatuongeangi mambo kama haya ya siasa, lakini hiyo napa hapa ya tungani kitok na ni leader hata ndani yetu. Kwa hivyo maitaruo imurie si leo munikubalie tanaka, si ndio? Mheshimiwa Junet, mi ni maskatia na yeye kwa bunge, nakaanga tu karibu na yeye kwa Azimio, tunapanga panga vitu na yeye, na mi namshukuru sana because he's a leader. Ile kazi ambayo anatufanyia kwa bunge kwa upande wetu Azimio ni kazi mingi sana. Na Mheshimiwa Junet, mi nakuombea Mungu. Mheshimiwa Wandayi, Mungu amembariki, ameenda kule juu, amepata kazi ya waziri. Mi naomba Mungu akupatie hiyo kiti yake ili utuongoze kwa hiyo bunge. Amutu nukutumabaki yo pastoralist mosho kiki nkaik amu atatusaidia sisi na madha nako ninye minority leader meili na bakele sepepe no tene na teidie tongolo Junet. Wewe ukipanda juu pia Lesepe atakuwa amepanda juu kidogo kule. Jambo la pili ambalo ningependa kuambia Mheshimiwa Junet, kwa siasa ya Kenya vile tumeona ya kwamba kuna watu ambao wameteuliwa kwa Azimio kwenda kujoin serikali. Tunaona inaitwa broad based government. Lakini hiyo ni kama tu ile handshake yetu na Uhuru. Lakini sasa hii ni broad base, inalete Wakenya wote pamoja. Juzi upande wote walichagua watu. Mimi ningekuomba hivi, sababu wewe ndio mtu yetu ya hapo karibu. Mukitengeneza tena watu wengine, Mheshimiwa Junet, wewe kumbuka Samburu. Kumbuka Samburu. Vile uko na Lesepe, kumbuka Msamburu. Kwa sababu it is unfair as a country, sisi watu wadogo ama wachache tukiomba hizo nafasi tunaambiwa tuache tribalism. Lakini wale wengine, those positions have to be filled by human beings. And those human beings must come from a community. So what is wrong if my community says, tukifanya broad base, tafadhali utukumbuke? Tanaka, iko makosa? Ikibaye UPS, ikibaye tukiwa juu juu, Uhuru akiwa na baba. Na wao unajua hii Wasamburu wanapenda baba. Mimi nakwambia tangu wakichagua mimi kwa chama ya TNA, mwingine URP, mwingine nini, baba hata anakosa zero kiongozi hapa. Lakini raia wanapea tu baba kura. Sijui baba aliwafanyia nini. Taname dede. Yaani wanatuambia sisi tutakupa kura, baba sisi tunampenda. Na sisi tunampenda baba sana. He has fought for this country, he has stood with the people of Kenya, na ndio sababu watu wamesema there are four institutions in Kenya. There is the executive, there is the legislature, there is the judiciary, and then there is Raila Amolo Odinga. He's also an institution. And so sisi tunasimama na yeye na tunamsupport kwa kazi ile anafanya. Kwa hivyo kukienda hivyo usitusahau. Na Wasamburu sisi pia, Mheshimiwa Junet, na uchunge kwa Azimio. Watu wasichokore sana Mheshimiwa Uhuru. Uhuru alisimama na sisi tukiwa Azimio, Mheshimiwa, na hii ndio jambo la mwisho ili nikae. Unajua fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema anakaa kama kondoo. Sasa kwa Azimio mi nimeona ni kama tunaanza kuita Uhuru kondoo kwa sababu tunataka kumtema, tunataka kumkula. Mimi nataka kukuambia there are many orphans in this country who are put aside kwa sababu ya Uhuru. Kuna vijana wetu kama akina Saidimu Leseto wa KRA walifutwa kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kwa serikali ya Uhuru, na hakuna makosa walifanya. They were serving this country at that particular time. Kwa hivyo sisi tunasema watoto wa Uhuru na Wasamburu tuna sababu tulikuwa tunapenda Uhuru. Tulipata lami kwa mara ya kwanza. Tulipata stima huku mashinani mara ya kwanza. Title deeds tulipata kwa mara ya kwanza. Ya Modam tulipata kwa sababu ya Uhuru. Tanamikisha myo Uhuru. Kwa hivyo Azimio tusiletee Uhuru mambo, tukae tu na yeye kama mzee ambaye ameenda retire, tukisonga mbele. Nimezungumza mengi, umeona hii area yetu. Nilienda Kasipul kwa Ng'ondo Were.
One of the ladies ambaye anafanya kwa ofisi yangu ni Mkalenjin, ameolewa na Mjaluo. Bwana yake akafariki juzi, nilienda mpaka kule kumzika huyo bwana ya Judy ambaye anafanya na mimi. And you know sometimes ni rahisi sana sisi kufanya hii kazi yetu kwa sababu ya kura. Junet angetafuta mtu wa Suna kwa sababu atapata kura, lakini akachukua mtu wa hapa, na Junet amechaguliwa mara tatu. Hata mimi wakati nilikuwa naandika watu kwa ofisi yangu, niko na Mkikuyu, niko na Msamburu, niko na huyo Mkalenjin, niko na Mjaluo. Ni watu wengine wananiambia, "Naisula, utafutwa kazi." Si mumenichagua mara ngapi? Mara mbili. Junet, continue doing well and remember Kenyans, Mungu atakubariki. Paa yiolo naa abaki yiok larikok, tapala iyie ena nikijoito yiok kiata Kenyans, ndio watu wamefukuzwa manyumbani kwao. We want people to live peacefully, watu walime mashamba, watoto waende shule, ili Samburu West na Samburu County tusonge mbele. Kwa hivyo ukionanga nikilia kwa bunge, unisaidie pia.